Kupoteza wakati, mgeni wetu ambao tayari yuko katika studio zetu za Radio 47 hapa ndipo itabidi umempatia microphone pale ndio tuweze kuwasiliana pale.
Mm.
Si mgeni sana, huyu si mgeni bila shaka, huyu ni mtoto wa nyumbani pale ambao kila saa huwa tunamtumia katika masuala ya uchanganuzi wa kisiasa.
Eh. Naam. Mm.
Maybe wasikie sauti yako nani, waambie majina.
Shukran sana Mwakideu na Mwashumbe, nashukuru sana kwa mwaliko wenyu. Tena nasema mwanzo nasema pole kwa familia zilizopoteza wenzao ama wapendwa wao katika ajali zimekuwa zikiendelea, na tunaomba madereva wakati huu wa Krismasi tuwe angalau makini kidogo, sababu tumeona NTSA wakisema ni vizuri watu wachunge barabarani.
Mm. Mm. Yes.
Tumeona mostly accident huwa zina happen sababu ya fatigue yale madereva.
Yes.
Wadereva wasiendeshe magari kwa muda unaozidi masaa 8.
Ndio,
Mm.
Mambo pale kama careless driving, drink driving. So tunasema pole kwa wale zile familia, na tunasema watu wawe makini zaidi, na tunawatakia watu wote Krismasi njema, ndio wajichunge, ndio tuone mwaka mpya pamoja na wao.
asante sana. Majina?
Majina, mimi naitwa Bosco, sijabadilisha majina, naitwa Bosco Kiura.
Anaitwa Bosco. Bosco title,
Title ni unipe, mimi sina title, mimi ni mtu basi ndio wewe mchanganuzi wa kisiasa umesema.
basi mchanganuzi wa kisiasa anaitwa Bosco. Bosco, tuanzie pale pale, hizi kauli za bintie hayati Raila Amolo Odinga, ODM itaendea urais 2027, asema Winnie Odinga.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Hivi zinamaanisha kitu gani? Zinakuweka vipi? Ni vitu gani ambavyo unaviona kisiasa, hususan tukija kuangalia ushirikiano wa UDA na ODM, zinakwambia kitu gani?
Ndio. Ndio. Mwanzo ile jambo linatatiza sana sababu kwa my own analysis ODM kwa sasa hivi iko katika Damascus moment. Ni wakati sasa kuna shida pale ODM.
Mm.
Juzi nilisema Babu Owino is the undisputed king of the Luos.
Mm.
Wakanipiga sana. Lakini inaonekana tunaelekea pale sababu ukiona vita vinavyoendelea pale katika ODM, kina Sifuna au viongozi ambao ni wa miaka kidogo iko chini, ni kama kuna vita kati ya vijana wadogo ambao wana sauti ya kusema ODM ibaki ODM, ODM ibaki ile ODM ya kupigania mwananchi.
Mm. Mm. Mm.
Wengine nao pia pande mwingine wanasema ODM itulie, ODM hatutaji viongozi 2027. So nasema mwanzo nikuulize, kiongozi atakayesimamishwa kuwa presidential candidate wa ODM wanajua hawajui? Tunaona hawajui. So nasema Winnie Odinga kusema watasimamisha viongozi 2027, hamna shida, kile ni chama, is a democratic party.
Mm. Okay.
But sasa tuseme za kujiuliza ni rais ni nani? Tumeona kwa sasa hivi wameungana na UDA. So ukweli ni kwamba the biggest part of the UDA, ODM ina support UDA. So tuna expect kama walivyowachwa pale na Raila Odinga katika broad based government wata support serikali.
Hizi semi ni zake ama hizi semi kuna pahali zinatoka? So Winnie Odinga tu anatumika tu maybe kama mouthpiece. Ni semi zake kweli hizi?
Anatuonesha, inadhihirisha kwamba ODM imegawanyika, na imesemekana kwamba juzi bibi ya Raila, marehemu Raila Odinga ama hayati Raila Amolo Odinga, Mama Ida amesema kwamba, inasemekana amesema kwamba kwa wakati huu kinara wa ODM ni ndugu yake Raila Odinga ambaye ni Oburu Odinga.
Mama Ida ikufika
Lakini kwa muda ujao hapa atapeana mwelekeo waone ni nani atakayekuwa kiongozi wa ODM. So inadhihirisha kwamba hawa watu wa ODM hawasikizani na watakuja kugawanyika very soon.
ni watu wa ODM ambao wasikizani, ama ni kumaanisha kwamba kuna mpasuko katika familia ya the Odingas pale vile?
Tuendelee, huwezi taja,
Maybe kuko na kutoelewana fulani, ama ni vipi? Kuko na vuta ni kuvuta fulani, ama kuko namna gani?
ushasema, sababu ukiona vile Winnie Odinga anavyosema, mamake anavyosema, Oburu Odinga anavyosema, dadake Raila Odinga anavyosema, wanaongea vitu tofauti. Sababu ukiangalia Oburu Odinga kwa sasa hivi ndiye alikuwa ratified kama party leader wa ODM. But unasikia sauti huku chini chini chini, hata kina Winnie na mamake na wengine wanasema kwa sasa hivi yeye ndiye kiongozi. Na Winnie Odinga amenukiwa akisema wangetaka wawe na NDC, wachague officially nani ambaye anaweza peleka aspirations za ODM katika broad based.
Naam.
Kwa hivyo unaona kwamba semi kama hizo zina maybe huenda zikaleta mtafaruku maybe katika uhusiano kati ya ODM na UDA. Kuna mtafaruku wote maybe?
Kwa sasa hivi mtafaruku unaweza kuwa pale mbeleni, lakini sioni ukiwa mtafaruku mkuu ambao utakuwa na impact kubwa, sababu tukiona vile walivyokuwa wamekubaliana pale mbeleni na wanavyoendesha mambo yao, ukiona viongozi wa ODM ama wa ODM, pande wa ODM wako katika serikali ya broad based, itakuwaje sasa wengine hapa wanasema tutoe ODM kwa serikali, ilhali wengine wanafanya kazi hapa kwa serikali?
Yes.
Sasa itabidi sasa wagawanyike, na itagawanyika kwa mara tatu. Naweza kueleza. ODM itagawanyika mara tatu. Moja, ODM itabaki ya wale vigogo ambao kwa serikali na ambao wana usemi katika mahali wanapotoka. Tunasema kuongea kuhusu Joho, Oparanya, Mbadi na wale wengine walio kwenye serikali. Jambo la group ingine ambayo itakuwa ODM itashikana pale. Wameshatoka already. By the way, hao vijana kina Sifuna, Babu Owino na wale vijana wengine hata Winnie Odinga maybe wako mili zao ziko katika ODM, lakini nyoyo zao labda spirit yao iko somewhere else.
Caleb Amisi.
Okay.
Lakini
So tukiangalia tabia kwa mfano ya Babu Owino, Sifuna, wana urafiki na United Opposition kama Kalonzo. So kwa kweli tunaona watatoka, lakini hawawezi jitoa wao wenyewe. Watasubiri mpaka wasukumwe watoke, ndio waseme mnaona wale walitufukuza. Sasa hiyo ni group nyingine ya pili. Ya tatu sasa ni wengine hapo ambao sasa wako kwa broad based na hawafuati hawa vijana. Kuna wale wanaitwa the good members of the church. Watabaki tu pale wafuate
Hao ni kina nani hao? Example?
kwa good members of the church.
Ndani ya ODM.
First of all, kabla useme ni kina nani, ukumbuke kuna a lot of casualties, kuna victims, kuna orphans wengi sana ambao kisiasa wamekuwa orphans. Sasa wale ndio nazungumzia kuhusu. Naongea kuhusu
Manake group number 1 umeitaja.
ndio.
Ukaitaja kwamba ni wale ambao wako katika serikali kwa hivi sasa na wako na nyadhifa mbalimbali. Group number 2 ukaitaja.
Ndio.
Ukasema ni wale ambao kwa hivi sasa wako ODM lakini ni kana kwamba wako, manake wanaona kwa wana maybe huenda hata maybe tickets wasipate na kadhalika za ODM.
Ndio.
Ukamtaja kina Sifuna, umetaja kina Caleb Amisi, umetaja kina Babu Owino na wengineo. Group ya tatu ni kina nani?
Group ya tatu kwa ODM, ukiangalia huwezi jua mwelekeo watakaoenda mwishowe, but nasema pale kuna wale kama kina Wanga, huwezi jua sasa akitemwa kiti cha anachokuwa maybe akiangalia cha unaibu wa rais ataenda upande gani. Wale sasa ni aamue, na kupea mfano, waamue kama kina Nyong ama Anyang' Nyong'o.
Yeah.
But ukiangalia mtu kama Orengo, Orengo ana msimamo na Orengo amekuwa akipigania na vijana kama akina Sifuna na kina Babu wakisema ODM isiuzwe, ODM isiende yote, ODM ibaki na ile sauti ya wanatetea mnyonge. Na hiyo sauti ya Winnie Odinga na kina Professor Anyang' Nyong'o na kina Orengo wanasema wananchi waulizwe.
Wananchi waulizwe. Nataka nikuulize swali, manake kwa sasa hivi tukiwa tunaendelea na hii vuta nikuvuta ambayo iko ndani ya ODM, ambayo wenyewe wanasema kwamba ni kutofautiana tu katika masuala, lakini wote wako ndani kwa pamoja na kwa umoja. Nilimsikia Winnie Odinga, mwanaye Raila Odinga hayati, akisema kwamba huyu ni mjombangu na ni babangu mkubwa. Huenda tu tunatofautiana kwa sasa katika masuala ya ODM, lakini bado ni kiongozi tu wa ODM. Na akasisitiza kwamba chama chochote kugrow, chama chochote kugrow ama kukua na kupanuka zaidi,
Ndio. Ndio. Kweli.
huwa kinahitaji kuwa na wanachama ambao watasimama katika viti vyote.
Ndivyo.
Yeye akasema lazima chama kisimamishe viongozi katika viti vyote kwa ajili ya future ya ODM.
Ndio.
Do you think ODM ikisimama katika broad-based government,
Ndio.
na kwa mfano natoa tu, is support president wa UDA Daktari William Ruto ndani ya broad-based government,
Yes. Ndio.
itakuwa zaidi after 2027, ama ODM umaarufu wake utapungua zaidi after 2027? Does broad-based government help ODM grow as a party, ama broad-based government is helping who exactly grow?
Nikujibu swali hilo kwa urahisi. Tumeona by elections hapa.
Yes.
By elections wamekuwa wana uhusiano Makubaliano ile inaitwa zoning.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwetu hapa usije ukaweka candidate, turuhusu hapa ni sisi tuweke.
Yes.
Pale pengine UDA nayo ikaruhusu ODM. Ule ushirikiano unaweza tu, it can only make them better, both parties.
Okay.
Ifanye both political parties, UDA na ODM, ikue kidemokrasia. Na ndio nasema kwamba kama watashirikiana kwenda kwa uchaguzi wa kitaifa na wa support William Ruto, kwa hakika William Ruto atashinda.
Okay.
Na akishinda katika ule uchaguzi, kumbuka William Ruto ni founder member nambari 1 ODM. So inaonekana kwamba kama Rais William Ruto atakuwa na nia ya kusaidia ODM igrow kidemokrasia, wakishinda uchaguzi, na wanavyosema wasiruhusu ODM ifungwe, ishikane, ifungwe, mwavuli ufungwe, wakubaliane waende katika uchaguzi.
Yes. Yes.
Wameshikana katika coalition, yes, lakini ODM chama kibaki kikiwa independent.
Yes. Yes.
Hiyo itasaidia ODM sana. Kwa sababu gani? Watu ambao wamekuwa katika ODM wamekuwa wakilia, vyama huwa vinatengenezwa kuchukua power.
Yes.
ODM haijakuwa imechukua power. Sasa ina nafasi nzuri sana.
Lakini pia kuna swala lingine ambalo kuna baadhi ya watu katika ODM hapo ndani pia wanasema kwamba chama kiligrow kwa sababu ya kupigania maslahi ya wananchi.
Ndio. Ndio.
Kilijulikana kama chama ambacho kinapigania maslahi ya wananchi, na ndo umaarufu wake ulitokana na kule kusimama na wananchi na kupigania maslahi ya wananchi, na wanahisi kana kwamba sasa hivi kikiwa kinatembea na serikali ya sasa, basi umaarufu wake unapungua.
Kweli? Ndio. Ndio.
Unadhani kwamba ODM ya sasa umaarufu wake umepungua zaidi ama umeongezeka zaidi ikicompared na zamani?
Umaarufu wa ODM unaongezeka, na unaongezeka kwa njia hii. ODM kutetea wananchi, si lazima utetee wananchi ukiwa kwa street, ukiwa unapiga kelele na hakuna maendeleo. ODM kwa sasa hivi inafaidisha wale wafuasi wa ODM. Wanaona mabadiliko na wanaona wanafaidika, sababu wanafaidika kama wananchi kwa maendeleo. Wanapata maendeleo wasiokuwa wakipata mbeleni. So bado ODM inatetea mwananchi, lakini kwa sasa ni tofauti kidogo, sababu wanatetea mwananchi na anapata maendeleo.
Maanake kuna mtu ataargue kusema kwamba tu maarufu, ukisema kwamba tu maarufu wa ODM unaendelea, na kuja kuangalia pia katika uchaguzi ambao wameizungumzia, wamepoteza viti viwili vya UMCA. Wamepoteza Kariobangi na wakapoteza pia upande wa Narok.
Ndio.
Hivi inakuambia namna gani? Maanake hizo ni stronghold zao. Ushaona, inakuambia namna gani?
Yaani vilikuwa ni viti vyao.
Vilikuwa ni viti vyao na vimechukuliwa na DCP.
Mwanzo jiulize, Kariobangi aliyeshinda pale mbeleni alishinda na kura ngapi? 18,000.
Ndio.
Kwa hiyo uchaguzi uliopita, huyo aliyeshinda alishinda na kura elfu.
Haijalishi alishinda na ngapi.
Ngoja nieleze, simeniuliza swali.
Yaani ni kiti cha ODM.
Kiti cha ODM kilienda.
Ndio.
Ndio.
Kiti cha ODM kilienda, lakini nakueleza kwamba Nairobi is a very unique county.
Exactly.
Leo unaweza sema leo UDA iko na kiti, kesho ODM imechukua. Nairobi is totally unpredictable. Lakini nasema kwanza, ODM hata kama umeona pale, wewe unajua unasema kuhusu DCP peke yake. Na ukiangalia kwa ile by elections kulikuwa na hata pale Malava ODM si ati haikuwa na candidate, walikuwa naye. Pale Mbeere North ODM through serikali ilikuwa na candidate. So umaarufu wa ODM si kusema umekwisha. ODM, umaarufu wa ODM utakwisha kama watasikizana moving forward. Sababu wakigawanya sasa itakuwa
Hivi Bosco inakuambia namna gani? Kiti kilikuwa ni chenu na kikachukuliwa. Na si pahali pamoja tu peke yake.
Ndio.
Hivi ukipiga tu mahesabu yako haraka haraka kisiasa inakueleza kitu gani?
Demokrasia.
Inakueleza ni demokrasia.
Ni demokrasia ile.
Ushaona?
Ndio.
Lakini inamaanisha kwamba ni kumaanisha kwamba kuna imani fulani watu hawana na nyinyi ndio wakaamua kwamba watachukua hiki kitu wampatie mtu fulani.
By elections inakuwa very unpredictable.
Alright.
Na kwa kunanga kiti cha mtu ama kiti cha chama, wananchi ndio wanaamua.
Alright. Menda hii.
Anasema Ruto ni mtu ambaye kuna scheme sana.
Mimi amepewa mawaidha hapo. Ameambiwa acheze chini.
Tembea pole. Unamwona kama yuko na haraka sana?
Ndio, ana haraka.
Haraka gani yuko nazo Winnie? Naona tu ni semi zake tu, anajielezea tu.
Ndivyo ana semi zake ndio.
Naam.
Kenya iko na freedom of speech, ODM maybe iko pia na freedom of speech, of which naona ODM hiyo freedom of speech kwa muda mrefu si ati imekuwa imeruhusiwa sana. Nasema hivyo kwa sababu vile ulivyouliza, ODM ni Raila Odinga. Raila Odinga ni ODM. Sasa itabidi kwa wakati huu transition wajipange. So vile huyu alivyo advice Winnie Odinga. Winnie Odinga ningekuwa yeye ningefuata nyayo za wale walio mbele pale kama Orengo, Anyang' Nyong'o, wale vigogo wamekuwa pale na babake.
Okay.
Aweze kulearn one or two things kabla aanze kuongea, ndio akiongea au anaongea ambayo mambo ambayo ameshaona atalenga wapi. So ameambiwa na huyo akitoka kwa ODM, watoe ODM kwa serikali, watamwagwa.
Naam.
Alright, twende katika swala lingine ambalo swala ambayo kwa hivi sasa lingine tunazungumziwa ni kuhusiana na kupeleka hii nchi Singapore.
Ndio.
Yaani Kenya, kulingana na agenda Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto anasema it is high time we need to take this country to another level.
Ndio. Yes. Correct.
And the level that Mr. President is comparing this country ambayo anataka ipeleke bila shaka ni Singapore.
Ndio. Ndio.
Singapore imempendeza sana Mheshimiwa Rais.
Ndio, ndio.
Ameipenda Singapore mpaka to an extent kwamba haoni nchi nyingine duniani bali ni Singapore pale vile.
Ndio.
Maybe kwa haraka zaidi tuangalie je, Singapore walifanya kitu gani, alafu uone je sisi pia tutatoboa, tupate kuangalia. Maana wanasema Singapore moved from third world country to a developed nation through a clear, disciplined strategy after independence in 1965. Here are the key things Singapore did in simple terms. Cha kwanza, wakaona kama tutaitoa kutoka third world tuipeleke mpaka developed country, cha kwanza kile kitu ambacho tunafaa kufanya tukue na strong and clean leadership.
Ndio.
Sorry.
Strong and what?
Strong and clean leadership.
Very good.
Hey!
Very good.
Umeanza vibaya.
Ushaona?
Ndio.
Maanake hapo ni masuala wakasema yes, strong and clean leadership.
Strong and clean.
First thing agenda yao ambao walisema kwamba watafanya.
Ndio.
Na hii ilikuwa ni kuweka honest, discipline and long term plan.
Ndio.
Ushaona? Kitu cha pili wakasema pale vile kwamba kukue na zero tolerance of corruption.
Ay!
Ndio.
Yesu wangu, Mungu wa Isaka na Yakobo na
Yani kusikukue na ufisadi kabisa.
Wa?
Kitu chingine wakasema kwamba government officials were paid well to reduce bribery.
Ndio.
Okay.
Cha pili ambao walisema, kwa hivyo cha kwanza ni strong and clean leadership, utatuambia kama tupo naye.
Hapo tayari tuko kwa 5%. Ehe, endelea.
Cha pili wakasema kwamba invested heavily in education. Invested heavily in education. You
Ndio.
Ndio.
know what they did?
Ndio.
Kwanza walifocused on skills. Wakaamua kwamba watafocus na science, engineering and technology.
Okay.
I don't know if you have invested heavily in education. Cha pili wakasema kwamba linked education to job market needs. Cha tatu vile vile pia wakasema continuous training of workers, yani kutrainiwa kila saa mpaka waingie katika system. Agenda number 2 walisema kwamba open economy to a foreign investment pale vile. Created a business friendly environment, low taxes and simple regulations. Low taxes and simple regulations pale vile.
No taxes. Hapo tumegonga mwamba, tuko nje.
Attracted multinational companies, manufacturing, finance and technology companies wakazi attract pale vile. But through what? Low taxes and simple regulations. Cha nne ambacho walifanya, wakasema kwamba build world class infrastructure pale vile. Wakabuild the modern port, airports, roads and housing, efficient public transport, reliable electricity and water supply. And the list continue.
Wow. Hey, hapo tuko wapi?
Tuko wapi?
Bosco.
Wewe una mentor, sio? That's why Kenya iko na mentor anaitwa Singapore. Na anasema kwamba the problem we have in this country, we have a chronic deficiency of genuine leadership. Na wakati umefika kwamba haya mambo yote umezungumzia, kuna mtu ambaye ameona anaweza kuyafanya with a 5 trillion budget ya kufanya hii kazi. Umetaja kuhusu infrastructure. Tumeona akiongea kuhusu Rironi Road, kuhusu ku extend SGR. Tumeona expressway ilifanywa na Uhuru. Anasema anataka kuweka expressway Thika Road, anataka kutengeneza ile barabara ya Nithi Bridge. So infrastructure, wacha nikueleze, usinikata kwanza nikueleze. Ukikumbuka Kibaki, sawa tunamalizia.
Tukimalizia manake
Ukikumbuka Kibaki, watu walimcriticize kuhusu infrastructure, lakini Kamaki zile watu wanakula nyama siku hizi imeajiri watu wengi sana. It was a make, it was out of infrastructure ya Thika Road. So nasema kwamba strategy ambayo tunaweza fanya kama Wakenya kuingia katika Singapore, jambo la kwanza ni hiyo mambo ya infrastructure because italeta employment.
Singapore achieved, kidogo tu kabla uendelee, Singapore achieved because of zero tolerance of corruption.
Jambo la pili. Very good.
Corruption imezidi hapa nchini Kenya na Bosco.
Corruption imezidi, lakini uzuri ni kwamba the government, niruhusu niongee.
Can you start? Okay.
Nimeuliza swali lako. The government has digitized. The only way ya kucurb corruption mwanzo ni kufanya digital. Vitu ziwe digital. Badala ya mtu aje akupea makaratasi mpe, yani pesa, ujaze jambo lako, kazi unayotaka kufanyiwa na serikali online ndio upate results. That's one way ya kufanya mambo ya corruption. Jambo la pili, kureduce corruption. Kureduce corruption ni kuempower institutions za kufanya kupigana na ufisadi. Mambo ya EACC, mambo ya DPP, wale na polisi. Polisi walipewa budget ya kuwa na independent budget yao. Na cha muhimu ni kwamba nakubaliana na wewe, Rais William Ruto na Kithure Kindiki wakubali na waseme ni kwamba wamekubali kupigana na ufisadi Kenya hii. Hiyo ndio njia tutaweza kuingia Singapore. Na nakubaliana na nyinyi.
Bas. Bas.
So ndo nasema, na ukiangalia mambo ya skilled workforce, tumeona mambo ya education. Juzi umeona wanafunzi wamepita tumepata mtihani wa KPSEA, KJSEA, ya CBC, CBE, mambo ya practical. Hii ndio itasaidia Kenya yetu, ndio watu wawe nafanya kazi zao kwa mikono, waweze kufanya kazi zao na efficiency. So mambo kama haya ndio yatasaidia kupeleka Kenya kutoka mahali ipo ifike Singapore.
All right. Mali Singapore iko. In our lifetime.
Lakini tukimalizia tuseme kwamba viongozi ambao wanasema wanapinga Singapore kwa united opposition, they also need to be united because wanaonekana wako disunited.
Maliza.
Kalonzo Musyoka anasemekana kule kwake Tseikuru barabara hajatengenezwa mpaka leo, na si ni ukweli?
Aha, Bosco. Haya, tumalize Gumzo 47 hapo. Asante sana ndugu yangu Bosco Kiura.
Asante sana.